Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Bwana, tumepata nafasi ya kupiga story na Yogo on the beat, na kikubwa ambacho leo tunataka tuzungumzie bwana ni swala zima la mirabaha ujue. Alafu leo Yogo amekuja kwa ajili ya kumwakilisha msanii mkubwa kutokea nchini Tanzania, na mzungumzia Alikiba, na ukumbuke kabisa yeye ndio producer ambaye anafanya zile hit song zote zinazotoka kwa Kiba. Tuko naye hapa. Mambo vipi?
Tulisahihisha kwa mimi mwenyewe kwanza ni mwalikwa, nimealikwa na COSOTA kuja kushuhudia hili swala.
Okay. Okay.
Na pia nimekuja kama mwakilishi pia wa Ali, kama mtu wake wa karibu na mtu ambaye nimekuwa nikifanya kazi zake pia.
Okay.
Yes.
Tunaona hit songs zinakuwa nyingi. Tumetoka kusikiliza tukitoa Sumu kwanza. Kuna nyimbo ilitoka pakati watu wakasikiliza wakasema mbona Kiba anataka kutuvuruga vuruga ubongo hivi. Nikaanza Mahaba, nikaanza kusema Yogo tena. Ina maana ndugu yangu Mahaba amemzidi mpaka akaanza kutengeneza vitu vizuri kama hivi. Ile ngoma ilikuwaje kwanza mpaka mmeingia studio na nini kutengeneza kitu?
Ni wimbo ambao tumeutengeneza muda na haikutugharimu muda mrefu sana kuufanya, lakini kwa sababu kutokana na sisi tumeshakuwa na experience ya kufanya kazi kwa muda mmoja, kwa muda mrefu pia, haikuwa kazi ngumu.
Okay.
Kila mtu anaelewa swala la sanaa. Tunapokuwa studio tunatengeneza mziki mzuri. Kwa hiyo kuielezea nao itanihitaji muda mrefu sana kuielezea hiyo session, kwa sababu ni vitu ambavyo ina memory ya vitu vingi sana binafsi ambavyo ya kwangu vya hali wakati tunatengeneza. Kwa I think tukipata time tutalizungumzia hilo pia.
Okay.
Yeah.
Tukitoka huko kwenye hiyo Mahaba, tuzungumzie kwanza mirabaha ya leo. Tumeona Ali amekuwa namba 2 kwenye kuchukua mtonyo na mpunga mrefu amepokea. Kama rafiki wa karibu, kama producer ambaye unafanya vitu vizuri kwa upande wake, ni kipi ambacho unajivunia kwa upande huo?
Nachojivunia ni kwamba mabadiliko yameanza kuonekana. Miaka ya huko nyuma hivi vitu havikuwepo, sasa hivi vimeanza kuonekana. Tunaanza kuona kabisa kumbe hivi vitu kumbe vina exist bwana kwenye huu ulimwengu. Kwa hiyo ni hatua nzuri. Yes. Mimi nadhani ni jambo la kuipongeza serikali pamoja na COSOTA kwa kuweza kushirikiana na wasanii sasa hivi kwenda kufanya hayo mambo. Kwa hiyo tuendelee kusubiria, maokoto yako mengi.
Okay.
Yeah.
Hit song haitoki bila producer. Yaani producer afanye kitu kizuri, atengeneze melody nzuri, tusikilize, tunajua hapa katengeneza kitu kizuri. Unahisi serikali wanatakiwa waandae mirabaha kwa ajili ya maproducer wote ambao wanatengeneza mziki?
Hapana. Mirabaha hii inahusisha wasanii watu ambao wanafanya kazi za sanaa ndio tuna include pamoja na producers.
Okay.
Kwa hiyo nadhani kutakuwa kuna changamoto tu ndogo ndogo ambazo watu wengi nadhani hawajazijua za kuweza kuvisolve ili tuweze kuona pia baadhi ya producers wakiwa recognize kwenye majukwaa makubwa kama haya ya mirabaha.
Okay. Okay.
Yeah.
Na kwenye hizo changamoto waziri alikuwepo ndani, ila ningependa uzizungumze hapa ili waziri wa sanaa, naibu waziri wa sanaa ajue ni kipi ambacho kinatakiwa kiongezwe kwenye swala zima la mirabaha ili ma producers ambao wanafanya hit song, wanatengeneza nyimbo tuwaone na wao kwenye hili swala zima la kupokea mirabaha. Unajua ni mpunga ule.
Okay. Binafsi mimi nadhani tuna waziri wetu ni rafiki ambaye tuna nafasi ya kuweza kukaa naye chini na kuzungumza.
Okay.
Kwa hiyo tunapopata nafasi ya kukaa naye, mimi binafsi nitatamani nitamwandikia barua kama producers kueleza changamoto ambazo binafsi tunaziona kama watayarishaji, nitaziaddress moja kwa moja kwake instead ya kuzisema hapa. Nadhani itakuwa ni busara zaidi kama tukikutana naye binafsi tukaongea na yeye ndo muhusika mkuu na yeye ana uwezo wa kutusikiliza na akavitendea kazi.
Okay.
Kwa nadhani tukionana naye hivyo vitu vyote tutaviweka sawa. Na kama nilivyosema tupo kwenye ukuaji. Kwenye ukuaji hapa kuna kuanguka, kuna kusimama, kuna kutambaa. Kwa hiyo tupo kwenye kupiga piga hatua sasa hivi jamani, hatujakomaa.
That's good.
Yeah.
By the way, you look good my G, simple and clear, umewaka sana.
Asante kaka.
Sawa, tukija kwenye mirabaha, wasanii wanaposhindana kwenye zile kazi zao, Mashabiki wao wanashindanisha ipi ngoma kali sometimes au hata beat kali katika ile kazi yao. Lakini pia inawezekana mirabaha ikawa ni moja kati ya sababu ya kuweka value kwamba kwa nini mmoja amepata nyingi, mmoja amepata kidogo. Pengine hivyo hivyo inawezekana ikawa ni sababu ya kesho mashabiki wakaamka wakasema, mlisema Alikiba mkubwa kuliko Diamond, lakini mbona Platnumz amechukua mirabaha hela nyingi sana kuliko Alikiba. Jambo hapo tuambie Yogo kuhusiana na hili.
Kadri kazi yako inapokuwa played ndivyo unavyozidi kupata hela. So hapo ndo maamuzi yako yalipo. Kila mtu nadhani atakuwa anajua nani anakuwa anasikilizwa sasa hivi kwa muda mrefu. Na hizi details zinazotoka sasa hivi, miraba inayotoka ndo inatuonyesha kwa jicho la nje sasa, linatuonyesha ni nani ambaye ana nyimbo zake zinaplayiwa sana. Lakini I think bado kuna nafasi ya kurekebisha vitu. Tuna nafasi ya kurekebisha vitu ili sanaa ikue. Na maokoto, hela iliyopatikana ni sawa, tunaweza kuiona ni nyingi, lakini ni kiwango kidogo sana cha pesa kwa kazi ambazo the way ambavyo zinaplayiwa. Kwa nadhani tuna nafasi tena ya kuiambia serikali wakakusanye pesa. Yeah.
Kwa hiyo ni sahihi tukisema kwamba Bwana Simba ngoma zake zinasikilizwa sana kuliko Alikiba, una wasanii wote ambao wanapokea mishahara chini hapo.
Tujibu, mimi nadhani jibu lipo.
Kupitia miraba.
Jibu lipo limesha, yani nikisema nataka nianze kukinzana na hilo jambo tena sasa hivi nitaonekana kichaa. Sawa, tunachojibu sasa hivi ni kutokana na hicho tulichokiona, na mimi nakubali kutokana na hiki ambacho nimekiona sasa hivi kwamba Nasibu ameokota hela nyingi kuliko wasanii wote. So sina haja tena kuizungumza labda kwa njia tofauti, lakini details za ukweli zimeshajieleza hizi hapo, zimeonekana Nasibu ameokota hela kuliko wasanii wote. Sawa. Na inawezekana Nasibu hajachukua hela kuliko wasanii wote, lakini ni mmoja wa wasanii ambao wametumika kama picha ya kutambulisha mirabaha kwenye image. Inawezekana kuna wasanii wameokota, mshangaa hata mimi nimeokota miraba yangu mingi, naangalia namna ambavyo naweza nisitekwe hapa nikitoka nje.
Okay, hapo sasa tumeelewa.
Kwenye hizi system za mapati mfululu hatukumzoea Alikiba kwenye haya mambo. Yogo Sheikh husika kwenye kumshauri bwana, mziki industry inatakiwa iwe hivi.
Mimi nashiriki kwenye swala la kufanya production tu. Kwa masuala mengine nadhani Alikiba ni sisi tunamuona Alikiba, lakini huko nje watu wanamuona Alikiba, lakini Alikiba anabebwa na watu wengi sana. Kuna watu wako nyuma yake, hawezi kufanya maamuzi peke yake, anashauriwa na watu. So timu ilikaa iliona kabisa ni muhimu kufanya hivyo, ndo wamefanya. Yeah. Kwa hiyo mimi binafsi siwezi kuilizungumzia hilo kwa sababu sikuwepo wakati vitu vingine vinafanyika. Mimi ni producer tu. Na nimekuwa nikishiriki kwenye kuandaa kazi zake tu. Lakini kwenye masuala la kulilizi kazi na masuala mengine siko huko. Yeah.
Yogo, unaojua mziki vizuri sana. Nilipiga story na Mr. Pimbi akaniambia kwamba wakati nyinyi mnafikiria Diamond na Alikiba kama kuna vitu vinaendelea, kumbe wao wana plani zao. Na plani ambayo amezungumzia akasema kwamba Platnumz ameungana sasa hivi na Alikiba wawe hot. Yeah.
Ndugu yangu, kila siku nawaambiaga kwenye ile nyimbo ya Yogo in a beat, kila ki Yogo in a beat nawaambiaga ni mimi nimefanya.
So subiri kwanza, hebu kaa huko nyuma.
Hawaamini.
Tuendelee jamani na interview.
Chukua credit zangu.
Gladi, hebu niache kwanza.
Umesema ni wewe. Tuko COSOTA, nataka right yangu. Mimi ndo nasemaga ile nini?
Yogo
Yogo on the beat.
Yes, Yogo in a beat. Hujaisikia hiyo?
hiyo umesikia?
Yogo, bye my brother.
Gladi, unanenepa?
Sawa.
Si haba.
Sawa. Sasa kwa vile unautambua muziki, maneno ya Mr. Pimbi amesema kwamba Alikiba na Platnumz sometimes wanaweza wakaamua kuchangamsha mji kwa lengo la kushusha attention ya msanii fulani. Alimgusia Slay kipindi hicho, lakini kwa sasa hivi akawa amemgusia Harmonize. Kumbe hichi kitu kinaweza kikafanyika of course kwa ajili ya kumake attention za kwao na kudidimiza msanii au tusiipe maanani hii huu msemo.
Binafsi siwezi kuwasemea hao watu wote wawili.
Okay.
Haya maswali nadhani mngewauliza wenyewe wangekuwa na majibu ya kinifu. Mimi ninachoweza kusema hii ni sanaa, na sanaa ina mambo mengi. Sio kila mtu anatamani, and sio tu sanaa ina mambo mengi, na sisi pia ni binadamu, tuna kiu ya nafasi na pesa. Kwa hiyo watu wanafanya chochote linalowezekana ili mradi pesa iingie mfukoni au nafasi ipatikane. Kwa hiyo it's possible, inawezekana pia. Yeah.
Ndio mkizoeana ndo mnafanya kazi nzuri.
Wanasema au wanadai ya kuwa
Wanadai
wanadai ya kuwa kwamba mkizoeana mnafanya kazi nzuri. Yeah.
Kabisa. Kwa hiyo inawezekana Yogo, the way ambavyo unafanya kazi sana na Alikiba na muziki inaondoka ukiachana na wasanii wengine, yale mazoea hawezi akaja akaleta tabu kuna siku, kama ambavyo wahenga huwa wanasema.
Mazoea yakaleta tabu kwa nani?
Kwa hiyo na msanii ambao umezoea naye sana kufanya naye kazi.
Hapana, mimi nadhani mimi nafanya kazi as a professional producer bwana. So kama ni producer ambaye najiokota okota najitoa tu nafanya kazi, hapana. Najua stahiki zangu, najua ninachokitaka na tunaheshimiana pia. Kwa hiyo sidhani kama tutafika kwenye stage hiyo, na nadhani pia hata mimi nikiona pia tumefika kwenye stage hiyo, nita step back kidogo ili heshima yangu na nafasi tuliyokuwa tukiwekeana tangia zamani iendelee kubaki pale pale instead ya kuharibiana. Yeah.
Familia vipi lakini?
Yeah, familia fresh.
Kama kawaida.
Yeah.
Mi kuna kisubiri kwanza, mi kuna kipindi nilikuwa nasikia Yogo anataka kutoka kwenye masuala mazima ya producer, nikaanza kujiuliza.
Kijana endelea.
Ina maana Yogo rudi kwanza ndugu yangu. Ina maana ndugu yangu anaondokaje alafu sasa Alikiba inakuwaje Yogo? Eti sasa wewe ukiondoka alafu Alikiba anakuwaje?
Eh?
Inakuwaje sasa?
Pia nani? Kile kipindi tutakuwa tumekisikia wapi?
Nini?
Yaani kwa mfano.